Mkoa wa Iringa una watoto 259,204 walio chini ya miaka 5. Hawa wote wanapaswa kufikia ukuaji uliotimilifu, na ili mtoto aweze kufikia huo ukuaji timilifu, maeneo matano lazima yajumuishe katika malezi na makuzi yake. Hayo ni afya, lishe, ulinzi na usalama, ujifunzaji wa awali na malezi yenye mwitikio. Huyu ni Kaimu KatibuTawala wa Mkoa wa Iringa, Ndugu Elia Luvanda.
Ndugu washiriki, leo katika kikao hiki cha tathmini tutajadili taarifa za utekelezaji wa programu hii ya malezi katika kipindi cha mwaka 2024 kutoka kila halmashauri na kuweka maazimio ya namna ya kuboresha malezi ya watoto wa mkoa wa Iringa ili wote wafikie ukuaji timilifu.
Hapa ni katika kikao cha Mkoa wa Iringa ambapo viongozi wa serikali na viongozi wa dini na kimila, waratibu wa programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wamekutana kufanya mapitio ya utekelezaji wa programu hii jumuishi.
Kimsingi tumefanikiwa. Lengo langu limefikiwa kwa asilimia karibu 90 kwa sababu nilikuwa naangalia taarifa za mawasilisho za halmashauri za mwaka huu nikilinganisha zile za mwaka 2023. Sasa hivi unaona taarifa nyingi zina takwimu, zina kazi mpaka na picha. Kwa hiyo kazi ya kufundisha jamii kuhusu malezi bora ya watoto inakwenda vizuri sana. Tunafanikiwa.
Nimeendelea kujifunza kwamba tuna wajibu mkubwa wa kufanya, kwa sababu hivi ambavyo watoto wetu tunawalea leo ni matokeo ya kesho yao. Kwa hiyo endapo tutaendelea kuwalea vizuri katika misingi mizuri ya malezi, hasa tukizingatia yale mafunzo ambayo tumepewa kwa maana ya lishe bora na ukuaji bora kwa mantiki ya kiakili, kisaikolojia na vitu kadha wa kadha, tunaweza kumsaidia huyu mtoto baadaye akaja kuwa ni mzuri katika serikali, akawa ni mzuri kwenye jamii, akawa ni mzuri pia katika familia yake.
Ambao sisi kama wazee ni walezi wakuu sana sana tena sana. Ndio tulio na majukumu sasa hivi kulea wajukuu, kwa sababu watoto wetu wamekuwa ni watu wa kuhangaika huku na kule, na wakati mwingine wamekutana na mambo magumu, wengine wameondoka katika hali ya mwili, wamefariki. Sasa sisi tumerudi kwenye kulea. Kwa hiyo katika hali ya mlio, taarifa zote zilizotoka katika halmashauri zote zimenihamasisha mimi kuwa mmoja wa watu ambao nitakwenda kufanya kazi ya kuhudumia hawa watoto na kufundisha jamii kwa habari ya malezi ya watoto. Na hasa kwa yale maazimio yakitekelezeka yataleta mwanga mzuri sana.
Changamoto ambayo imekuwa ikijirudiarudia kwa halmashauri takriban zote ni changamoto ya utengaji wa budget. Na tunashukuru leo ugeni ambao ulikuwepo umeweza kutoa maelekezo, na ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumzia kwa miaka nenda rudi, na tumeanza kuona sasa matunda yake, na kwamba kuna baadhi ya halmashauri wameshakuwa na ile chachu ya kuanza kutenga bajeti kwa ajili ya shughuli za malezi.
Katika mkoa huu wa Iringa, mgawanyo wa takwimu unaonyesha asilimia 24 ni watoto wenye umri kati ya 0 mpaka 8, na huu ndio umri unaotiliwa mkazo katika programu hii jumuishi.
Halmashauri yetu tunaona kwamba hali ya lishe kidogo imeboreka, ni kutokana na elimu inayoendelea kutolewa kwenye ngazi za vituo. Wazazi wanapokuja kwenye ngazi za vituo kwa ajili ya masuala ya kliniki, lakini pia wanaendelea kupewa elimu. Lakini sivyo hivyo tu, hata kwenye njia ya mikutano ya hadhara wazazi pia wameendelea kupata elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya lishe. Lakini pia watoa huduma wetu wale wa huduma za msingi wa jamii CHWs pia wameendelea kutoa elimu na kuwafuatilia wazazi au walezi kwa ukaribu zaidi kwenye swala zima la lishe.
Kwa kipindi hicho cha Julai mpaka Disemba tulipokea jumla ya migogoro ya kifamilia 192, na kati ya hayo migogoro 185 tuliisuluhisha, lakini tuna migogoro 7 ambayo tulipeleka kwenye ngazi za mahakama.
Na watoto pia wanaonyonya maziwa ya mama pekee pia ni elimu tu inayoendelea kutolewa. Wazazi wanafuatiliwa na hao wasimamizi wa huduma ya msingi ngazi ya jamii, lakini pia wakifika kliniki wanaendelea kupata elimu kabla hawajapata huduma.
Wakati mwingine wazazi kutokana na kutokuwa na uelewa wamejikuta wanasusa kuwatunza watoto wakidai kwamba kipato Ni duni. Lakini wako ambao kweli wanashindwa kuhudumia familia kwa sababu ya kipato duni. Sasa tumekuwa tukifanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kwa wale wazazi ambao kipato ni duni, basi tunaunganisha na vikundi vya uwezeshaji kiuchumi ili waweze kupata kipato cha kuweza kuhudumia familia zao. Lakini wakati mwingine migogoro kati ya baba na mama, mahusiano yanapokuwa sio mazuri, wakati mwingine unakuta mzazi mmoja ana uwezo wa kuhudumia familia, lakini baba na mama wanapokuwa hawaelewani na hawana mawasiliano mazuri, basi unakuta ni chanzo cha baba kususa kuhudumia watoto ndani ya familia.
Ujumuishi wa programu hii ndio upekee na utofauti wa programu zingine. Wadau wa mtandao wa malezi ya mtoto wameshiriki pia katika kikao hiki.
Na kimekuwa ni kikao ambacho ni kizuri kwa sababu moja ya malengo makubwa ya programu hii ni kuhakikisha kwamba inazileta idara mbalimbali za serikali kwa kushirikiana na wadau ili kuona tumefikia wapi kwenye uwekezaji kwenye eneo la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na kwa taarifa ambazo zimewasilishwa kutoka kwenye ngazi ya halmashauri zimeonyesha ni kwa namna gani tunaendelea kupiga hatua kama taifa kwenye kuwekeza kwenye eneo la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kimejitokeza kwenye kikao cha leo kumeonyesha pia ushiriki wa viongozi wa dini, lakini pia viongozi kutoka kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia vyombo vya habari ambavyo vina nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kutoa elimu ya masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Na tunapoelekea kwenye mwelekeo huu tunaona kwamba tunaunganisha zile nguvu za pamoja hasa kwa wadau na serikali ili kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto yanachukua nafasi ya ujumuishi wake na kwa pamoja. Lakini kikubwa ambacho nimejifunza kutoka kwa mkoa wa Iringa, wameonyesha wamepiga hatua sana kuhakikisha kwamba wanawafikia wazazi na walezi, ambayo ni nguzo kubwa kwenye kuhakikisha kwamba wanatoa zile huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kikubwa kwenye utekelezaji wa program kama inavyotaka ni kuhakikisha kwanza tunaendelea kuwatambua wadau wote wanaoshiriki kwa namna moja au nyingine kwenye eneo hili la malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Lakini pia serikali kuendelea kuipa kipaumbele eneo la malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, hasa kwa kuendelea kutenga bajeti na rasilimali zingine ili tuhakikishe kwamba idadi ya watoto tulionao wengi zaidi ya milioni 16 ambao ni sawa na asilimia 27 kutoka kwenye sensa ya mwaka 2022 tuweze kuhakikisha kwamba tunawapa mwanzo mzuri ili baadaye waje kuwa na tija kwenye taifa letu, lakini pia kwenye familia zao wao wenyewe.
Maazimio ni kwamba na rasi aliniambia jana kwamba tuandike barua itakayosainiwa na bosi ikielekeza halmashauri zote kwenye idara tofauti tofauti, sio idara ya afya peke yake, idara tofauti tofauti watenge pesa inayohusu malezi ya watoto.
Jina langu ni Tukuswiga Mwaisumbe kutoka Iringa, Makutano TV.